Wana mambo mengi wanayaona huko, si mnayaona? Naomba Tunduru tusithubutu kuipoteza amani tuliyonayo. Hapa ndio nyumbani kwetu alikotuacha bibi. Mnataka tuende wapi tena? Msiruhusu kuacha chama chenu kwa sababu ya vyama vya kupita ili watu wapate pesa. Inapotokea vurugu, tunabakwa wamama wajawazito, watoto hawatashikika. Ikipigwa tu bomu hapo la tairi, mtoto umuoni. Dakika hii unamtafuta mtoto, unabeba mbwa badala ya mtoto.
Moja. Kweli.
Hatubebi nyau hapa badala ya mtoto.
Tunabeba.
Baba anakuwa ameshakimbia. Tusidanganyane, nani ana mbio hapa za kufika hata Kiuma?
Hayupo.
Msiruhusu watu wanavyoharibu amani ya Namwinyu. Hatuna Namwinyu nyingine, hatuna Tunduru nyingine. Tutofautishe matatizo ya nyumbani na kulinda mahali pa kuishi. Tumeelewana mashemeji?
Kweli.
Shida ya nyumbani na amani pa kuishi ni vitu viwili
Tofauti.
Mama Samia anatuletea pembejeo kila mwaka, hujalipa hata 100.
Ya sawa.
Umelima tena hilo shamba, mimi mwenyewe nimerithi shamba la baba mkwe, sijalima kule Semeni na shamba mimi. Ninapoenda kuvuna bure, nitakatwa tu shilingi 64 siku ya mwisho. Kikubwa diwani tu kusimamia ile pembejeo ikija, watu wake wameipataje? Full stop.
Ish.
CCM oye!
Oe.
Sasa CCM inakosa gani na pembejeo imekuja bure? Kila mwenye korosho amepata. Unakatwa ka shilingi 64. Mama Samia kweli apewe nini? CCM ifanye nini? Kwa hiyo tukisema jambo la amani, hiyo amani ni muhimu kuliko huo ugomvi wa nyumbani kwako ambao unahisi leo hauna hako kaugali. Huu ugali tunaokula tutautamani. Niwape mfano mdogo. Kenya walisema wanataka katiba mpya. Ndugu zangu walibadilishiwa. Wameacha kupigana. Maandamano hayafanyi kupata jibu lolote unalohisi wewe utalipata. Sana sana utakaribisha wahalifu waje watupige, waje wachukue kama ni makaa mawe, waje wachukue madini, waje kuchukua na hizo korosho ambazo nyinyi mnafanya nini? Mnauza. Hiyo bei ya korosho tuanze kuuza tena shilingi 300 kwa sababu ya sisi tunapigana, hatuna muda wa kwenda shamba. Itabidi ishuke bei, uchumi utashuka ndugu zangu. Hatuna pa kwenda zaidi ya hapa. Tumlinde Mama Samia, tulinde nchi yetu, tulinde vizazi vyetu. Sisi shida yetu ni kufurahi, tukila ugali wetu tuna amani. Picha ya mwisho tunakufa. Unataka nini mpaka uandamane? Unapata nini kikubwa? Na anayekwambia uandamane yuko nje ya nchi, anakula bata, amepaka mafuta, amependeza. Kwa nini tupate shida kwa mtu ambaye yeye ametumwa? Sisi hapa Namwinyu ndio nyumbani kwetu, Tunduru ndio nyumbani kwetu. Hawa wanaotaka madaraka sisi tulianza nayo zamani. Tuendelee kuchuchumilia, tunachokitaka tutakipata.